Ili kuwa kwanza kupata Golden Infotainment ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, hakikisha umetu subscribe kwenye YouTube channel yetu pale Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_. Utakuwa umetisha tisha sana, utakuwa mmoja kati yetu, kwa sababu pale ndio sehemu pekee ambayo Golden Infotainment zinapatikana na tunaziacha pale. Septemba 4, 2022 bana, lilifanyika jambo kule Plus One Marekani. Jambo lenyewe ni tuzo, ni ugawaji wa tuzo ambazo zinahusisha wanamuziki wa East Africa, watu wanaofanya filamu East Africa, wachekeshaji East Africa, wanamitindo na wachezaji pia ambao wanatokea East Africa. Tuzo hizi ziliandaliwa na wenetu ambao wanaishi kule mbele, tunatumia jina diaspora, wote ambao wanaishi mbele waliandaa hizi tuzo, zinaitwa Magic Vibe Award. Sasa design kama wabongo tumetawala sana kwenye hizi tuzo, na hao wenetu toka mwaka jana zile tuzo hazikufika hapa Bongo, so this time around wamezitoa tuzo kule mbele, wamekuja nazo huku kwa sababu hafla ilifanyika kule, lakini wahusika wakuu hawakuwepo kule, so tuzo zimefikia wenyewe. Cha kufurahisha kikubwa sana ni kwamba kwenye sport pia waligusa hiyo engo, na kwenye sport amechukua mwenetu ambaye wengi kwa kizazi hiki wanakuwa wanamfurahia sana na wananchi wanampenda, anaitwa Fiston Kalala Mayele. Yeye pia alipata tuzo kwenye hizo tuzo. Harmonize alipata tuzo, Diamondplatnumz pia alipata tuzo. Director wa filamu bora alienda kwa Majagi, yeye alichukua hiyo, lakini presenter au ni media personality alichukua Mina Ali na wengine wengi, lakini design kama wabongo tumetawala sana kwenye hizi tuzo, though ni tuzo za Afrika Mashariki. Lakini pia kwenye upande wa wachekeshaji, yeah, mtoto wetu mwenyewe Mai Zumo naye pia amechukua tuzo kama mchekeshaji. So ni design kama ni platform nzuri sana ambayo imeandaliwa na wenetu ambao wanaishi mbele.